Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ayuha almushahidina alkiram, nahnu fi dawlati Tanzania indana musiba للرئيس السابق الذي وافته المنية يوم 19 من شهر فبراير سنة 2014، والذي دفن اليوم يوم السبت هناك في زنجبار. لذا نحن في حزن شديد. لذا ما عندنا قولا إلا ونقول إنا لله وإنا إليه راجعون. نحن كلنا في الطريق موجهين هناك. أما المواعيد قد يختلف، هو تقدم ونحن لاحقون إليه إلى رحمة الله. أولا الله سبحانه وتعالى لعله أن يتغمده بالخير والبركة والمغفرة، وأن يغفر له ويسكنه في فسيح جناته. Kabisa ndugu zangu, ni katika msiba uliotokea wa aliyekuwa rais mstaafu. Hebu jiulize, aliyekuwa mtu ambaye alikuwa anaongoza watu katika miaka ya nyuma, pengine hatujazaliwa sisi, alikuwa yeye ni rais, anaongoza watu kibao, anaongoza nchi na anaweza kufanya mwelekeo wa nchi kubadilika vile atakavyo yeye, anaweza kuongoza jeshi. Lakini hivi leo kafukiwa kwenye mchanga, kwenye kaburi dogo, kwenye mchanga kabisa. Inaonyesha sisi si lolote, sehemu ndogo kabisa ingia, hakuna chochote kinaweza kumsaidia zaidi ya matendo yake aliyoyatanguliza ya kheri. Hiyo inatosha kuwa ni mawaidha kwetu sisi, tuwaidhike na tujiandae kwa jambo hili ambalo ni zito, linatia huzuni katika mioyo ya watu. Tulie tuliavyo, tuhuzunike tuhuzunikavyo, hatuwezi kumrejesha au hatuwezi kuwarejesha wapendwa wetu pia waliotangulia. Hivi ndio ilivyo. Cha msingi ni sisi kuwaidhika na kuweza kurudi katika njia iliyokuwa ni sahihi, Allah tabaraka wa taala anairidhia. Wewe na mimi maskini tusiojiweza, tukifa tunachukulia kawaida, mtu kafa kashakufa na kuzikwa basi. Pia na wewe mwenye utajiri wa kuweza kununua chochote kile, unaweza kufanya lolote lile katika dunia hii kwa utajiri wako, elewa kwamba mwisho wako ni kwenye mchanga. Sisi sote tutaishia kwenye mchanga. Yaani ni sehemu ambayo ukifikiria basi hutofanya upuuzi wowote wa kumwasi Mwenyezi Mungu. Haki ya utarejea kwake na kuweza kufanya matendo yanayomfurahisha yeye, siyo yanayowafurahisha watu. Kwani ukifanya hivyo kwa ajili ya masala ambayo inafurahisha watu, kuna hiyo siku inayoitwa yaumun la yanfa'u malun wala banun, siku ngumu sana kwetu sisi wanadamu. Basi inatosha mauti kuwa ni mawaidha pia, kama alivyotuambia mtume wetu, mauti ni mawaidha. Inatosha umauti kuwa ni mawaidha, tuwaidhike nayo tukitizama vile mtu anafukiwa, tulikuwa naye tunapiga story tunafanyaje, lakini ameshakufa. Yaani hawezi kuamka wala katikisa kichwa wala chochote, hawezi.
Nakuomba usubscribe channel yangu, bado changa sana, ili Allah atupe baraka sote. Bonyeza kitufe chekundu, bonyeza na hiyo ring ya kengele hapo, ili tuweze kusapoti masala haya iwafikie watu wengi, na Mwenyezi Mungu atatujalia kheri insha Allah. Maasalama wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.